Gangana Info Channel. Subscribe now.
Kwa majina naitwa Flora Hillary, ni afisa masoko wa kampuni ya Safety Limited. Tupo Dar es Salaam ambayo ni makao makuu kwa kampuni yetu, lakini pia tupo mtaa wa Ursino Mikocheni. Tunajihusisha na usambazaji na uuzaji wa vifaa vya zimamoto. Tuna branches pia mikoani ambao sasa hivi tumefungua ofisi Dodoma kwa sababu makao makuu ya nchi yamehamia kule, tukaona ni vyema pia na sisi tukaanza kutoa huduma pia pale ambapo ni makao makuu ya nchi. Tuna vifaa mbalimbali kuanzia vya matumizi ya nyumbani, matumizi ya maofisini, viwandani. Kwa hiyo inategemea tu na uhitaji wa mteja wetu kwamba anahitaji kifaa cha kutumia eneo lipi. Nyuma yangu hapa, ndugu mtazamaji, tuna vifaa mbalimbali. Tuna hizi ambazo wengi tumezoea kuziita fire extinguisher au ni mitungi, lakini pia inazima mioto ya aina mbalimbali. Tuna hizi ambazo zenyewe ziko zimetengenezwa, zina component ambayo iko ndani ni unga, lakini tuna hizi ambazo kitu kilichopo ndani yake ambacho kinazima moto ni gas. Na vifaa vingine vingi. Hapa tuna blanket, lakini pia vyote hivi vinatumika kuzima mioto ya aina mbalimbali. Mwitikio wa jamii kuwa na hivi vifaa hasa kwa majumbani kiukweli bado ni mdogo. Tumekuwa kwa mfano kama sisi hapa tulikuwa tuna kampeni yetu ambayo tulikuwa tuna vifaa tumeviweka kwa namna kwamba mtumiaji wa nyumbani anaweza kuvipata kwa bei nafuu, lakini kwa namna rafiki yeye kuitumia. Lakini pia tumeona bado mwitikio sio mzuri sana. Wengi wanaona kama majanga yale ya moto nyumbani sio rahisi kutumia. Kwa hiyo tunajitahidi kwa kadri tunavyoweza kuona namna ya kuendea jamii zaidi, kuona umuhimu wa kuwa na hivi vifaa, lakini pia tunafikiri na serikali pia ina sehemu pia ya kufanya kubwa ya kuelimisha umma umuhimu wa hivi vifaa, sio tu kwa namna kwamba ya watu kuwa navyo kwenye magari kama ambavyo sheria inatutaka, lakini waone umuhimu wa kuwa navyo kwenye maeneo yao ya nyumbani ambako ndio sehemu ambazo familia inakaa muda mrefu nje na mazingira mengine ambayo ni ya ofisini na labda mazingira mengine ambayo mtu anaweza kuwepo. Kwa hiyo tunafikiri mwitikio bado ni mdogo kuanzia utumiaji, lakini pia hata uelewa wa namna ya kuvitumia. Kwa sisi kama wauzaji, sehemu kubwa ya uelimishaji inafanywa na Jeshi la Zimamoto. Lakini pia pale ambapo sisi tunahitajika, wao wakitutaka sisi kushiriki kwenye sehemu ya hizo maelimisho ya jamii, pia tunashiriki. Kwa sababu tuliwahi kushiriki pia event ya Jeshi la Zimamoto walikuwa wanafanya pale kanisa la KKKT, walikuwa wanashiriki kutoa uelimishaji kwa pale kanisani, lakini sisi pia tulikuwepo kwa ajili ya kuonyesha hivi vifaa vyetu na wao walitumia vifaa kuelimisha namna ya kuvitumia.
Naitwa Kwilasa Kwilasa, natoka kampuni ya Safety Limited ambao ni tunajishughulisha na vifaa vya usalama upande wa zimamoto. Napenda kuongelea changamoto ambazo tunakutana nazo katika majukumu yetu ya kila siku, hasa upande wa elimu ambayo imekuwa ni aidha watu wengi wanakuwa hawaelewi na imekuwa ni wakati mgumu sana kuwaelewesha watu kuwa na hivi vifaa. Tumekuwa tukiona kuna changamoto mbalimbali ya majanga ya moto hasa kwenye taasisi mbalimbali za elimu ikiwapo mashule na taasisi zingine kama majengo ya serikali, masoko, na tumekuwa na tatizo kubwa sana la mambo ya moto. Lakini hili nadhani limekuwa likichangiwa sana na kutokuwa na elimu ya kutosha kwa jamii inayotuzunguka, na tumekuwa tunafanya hizi kazi kwa muda mrefu kidogo, lakini changamoto tunazikuta nyingi, aidha watu kuto kuona uthamani wa hivyo vifaa. Mwingine anakuambia kwamba okay, moto hauwezi kutokea kwa wakati huo, mwingine anasema moto ukitokea nitafanya 1 2 3. Kwa hiyo sisi jambo tu la kushauri kwa wadau wote na serikali kwa ujumla kuongeza nguvu ya elimu katika jamii ili kuweza kujinusuru na majanga ya moto, maana tumekuwa na uzoefu mkubwa tunapokuwa katika shughuli zetu za kila siku, unaweza kukutana na hivi vifaa vya kuzimia moto vinakuwepo, lakini ukivikagua unakuta kweli vingi vinakuwa havifanyi kazi na vina muda mrefu havijawahi kufanyiwa service zinazotakiwa. Lakini jambo lingine, Ambao limekuwa tukipata changamoto katika hii eneo ni watu kutokuwa na vifaa bora na sahihi katika matumizi ya zimamoto. Maana tunavyojua kumekuwa na soko huria, kwa hiyo vifaa vingi pia vinaingizwa ambavyo havina ubora pengine, lakini pia tunaomba tu serikali kuweza kudhibiti hiyo hali, maana unakuta mtu anakuambia na fire extinguisher kwenye gari, lakini ukiangalia unakuta kwamba kweli haikidhi viwango. Kwa hiyo tunaamini kwamba tunaendelea sisi kutoa elimu kwa upande mmoja wetu, kuna kama kampuni, na tunaendelea kufanya vizuri. Karibuni sana. Huduma yetu kwa kweli inahitajika sana, na bado kwa hapa Tanzania nadhani makampuni sio mengi sana ambayo yanafanya hizi huduma, na pia tu kwa sababu ya msukumo wa mwamko kwamba sasa hivi kuna sheria ambazo zinalazimisha hii vitu vile vinafanyika kwenye majengo na sehemu mbalimbali ambapo kuna mkusanyiko wa watu. Kwa hiyo ni matumaini yetu tunaanza kujisogeza taratibu taratibu, lakini pia tuna mpango mwingine pengine labda kufungua kwa ajili kama kanda ya Ziwa, kanda ya nyanda za juu kusini, mikoa ya pembezoni mwa nchi, ili tu kuhakikisha kwamba tunawafikia watu wengi kwa ajili ya huduma zetu na ubora wa bidhaa ambazo tunazozitoa kwao. Kufanyika ni kuhakikisha tu kwamba wasimamizi wa sheria wanafanya wajibu wao ili kuhakikisha kwamba kuwabana sasa hao ambao ni watumiaji ambao wanalazimika kuwa na wamekidhi kwenye mahitaji ya hivyo vitu. Na pengine tukianza kuona jeshi la zimamoto inafanya labda hiyo mara kwa mara kutoa awareness kwamba leo bana tumefanya ukaguzi, kuna watu wamepata 1 2 3. Ni usimamizi kwa ujumla tu, sheria ikisimamiwa basi na kutoa elimu. Na mimi jeshi la zimamoto lina uwezo mkubwa tu wa kutoa elimu kwa wananchi. Na unajua tangia kwamba wanasema kwamba kutii sheria bila shuruti. Kwa lakini elimu ndio kitu cha msingi sana. Elimu iongezeke, hasa kwenye kupeleka elimu kwenye mashule, mataasisi mbalimbali, hospitalini, lakini si kutoa elimu, lakini pia hata namna ya kutumia. Mnaweza mkawa mna vifaa vingi vimefungwa kwenye jengo, lakini kama hakuna anayefahamu kutumia bado ni changamoto kubwa. Unaweza ukatokea moto ambao utakiwa uzimwe kwa haraka, lakini kwa sababu watu pia hawana mafunzo, unaweza kukuta jengo linateketea pengine tu kwa kutokujua watumiaji wa vifaa husika, japo vimekuwepo, lakini mtu hawezi kutumia.
Naitwa Daniel Martina, natokea kampuni ya Safety Limited. Mimi niko upande wa technical au ufundi. Baada ya mteja kumuuzia hizi bidhaa zetu, pia huwa tuna jukumu letu la kufuatilia ili kujua mazingira ambayo fire extinguisher imefungwa. Kwa sababu nasema tunafuatilia kwa sababu unakuta kuna mwingine kaifunga fire extinguisher sehemu ambako hata kufikika kiurahisi linapotokea janga la moto inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo tunafuatilia, tunahakikisha iko sehemu ambayo ni nzuri, ambayo yani ni rahisi mtu kuichukua na kwenda kuitumia pale janga linapokuwa limetokea la moto. Pia tunafanya service kwa ajili ya wateja wetu ambao tumewauzia bidhaa, pia hata wale ambao tayari wana bidhaa ya hizi za zimamoto, sisi pia tunafanya service, kwa sababu hizi fire extinguisher zikikaa kwa muda, na nitolee mfano labda hii dry powder. Dry powder humu ndani kuna powder ambayo kuna muda inaweza ikawa imeganda kulingana na hali ya hewa, umeona. Kwa sasa ni jukumu letu sisi kuichukua, tunakuja hapa tunaifanyia service, tunahakikisha ile poda iko sawa kwa ajili ya kujiandaa tukio la kuzima moto. Chetu kingine hapa kinaitwa fire blanket. Hii fire blanket ni maalum nayo pia kwa ajili ya kuzimia moto. Hiki ni kifaa ambacho kimeongezwa hivi karibuni baada ya kuonesha kwamba kina uwezo wa kusaidia pia kuzima moto. Hii fire blanket ni blanketi ambalo haliwezi kushika moto kwa sababu limetengenezwa kwa material ya fiber. Kwa hiyo hata kama ukichukua ukafunika ule moto, mwisho wa siku ule moto unazima bila shida yoyote. Unapotaka kulitumia sasa, hii mara nyingi fire blanket inawekwa ukutani, sehemu ambayo ni rahisi kuonekana. Kwa hiyo ukifika hapo kuna hizi kamba hizi. Hizi sio kwamba zimewekwa tu hapa bila sababu maalum, zina kazi yake.
Unachofika ni kufanya ni kuvuta tu. Ukishavuta boiler inakuwa tayari ishachomoka, unakunjua, unaenda unazima, unaenda unafunika sehemu ambako moto ndo unawaka. Kwa mfano moto ndo unawaka hapa chini, kwa hiyo ukifika pale unafika unaifunikia. Ukishafunikia ile carbon dioxide, no oxygen inapotea.
Gangana Info Channel. Subscribe now.